Kishoka na namba na Bende. Mukae mkijua hii dunia twapita. Na si kwamba twapita kama mfano twapita njia kwa sadala. Ni kwamba tutakufa sote. Tena tutakufa na hatubaki jamani, twafaje? Sasa wewe shoka kuna haribika zaidi. Hamtakisoma nyie. Nendani mkisoma chuoni msikimbie. Na skuli pia muende. Shoka videge viache, mvichangana vajageuzwa changa wa hero huko. Na wewe Bende usikae ukibandumaza watu tu kinenepeana. Soma Bende, soma soma. Awe namba afanye kama hunisikii vile.
Hawataka chuoni na mikucha.
Basi ngoe kachukue jiwe ikwarue. He.
Hatujaanza sasa kupotea. Wanaanza wazee wetu na babu zetu.
Aka.
Ashangaa.
Nishangae he. Bende utakwenda chuoni?
Nako kusema tu.
We namba utakwenda?
Hayakuhusu kabisa.
We vipi Kishoko utakwenda? Nakuuliza wewe hivyo.
Nitajifikiria.
Wajifikiria sio?
Ndio.
Ijue ni ijue, ijue ni ijue.
Ndio.
Jamani, asalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Habari za hapa kinyumbani maskani?
Msalama.
Nzuri tu salama.
Kwema, lakini
Wema.
Wema hasa.
nadhani hamujui liliopo.
Ndio.
Ehe, hatulijui.
Haya, sasa mimi nimetumwa kwa ajili ya kutoa tangazo. Tangazo rasmi linawahusu wakaazi wa Dole na nokali ya Fundo.
Avya sauti imesisikiliwe.
Sasa sikiliza tangazo. Tangazo, tangazo.
Naam.
Inapofika 2030 kutakuwa na mabadiliko ya makaazi.
Ndio. Ndio.
Wakalia Dole na wanaokalia Fundo watabadilishwa.
Ndio. Ndio.
Wakalia Fundo mwaka 2030 watakwenda kukalia Dole, na wakaliaji Dole watakuja kukalia Fundo. Hiyo habari na wafanyie vijana, kaambieni na wakazi wa Kigogo.
Subiri mheshimiwa, ya makazi au makazi?
Wakalia Kigogo, wakalia Fundo, wakalia Dole utabadilika. Kuna wenzenu wakalia Chutama, halafu utakwenda kalia Dole.
Jamani ni vipi huyu?
Wewe si wakalia Dole?
Utukoroge.